Mama we, mama we, mama we, umenitoa mbali. Mwenyekiti,
Nipo hapa.
mwenyekiti,
Ah, nipo Mau, nipo hapa.
Upo huku babangu? Kweli mwili wako mnene huo.
Jikaze Mau, jikaze ndugu yangu. Unajua hiki kitendo alichokifanya Mkojani hiki ni kitendo cha kinyama kabisa hiki. Na mimi hili simuachi. Safari hii simuachi.
Nimeota toki. Mwili unatoki.
Pole Mau.
Yoki.
Pole.
Ah, kumbe pole. Nilifikiria kole. Naumia.
Mau. Kama hali yako bado haiko vizuri, basi ni bora tu tungeenda hospitali.
Panauma hapo.
Basi
Mwenyekiti, naomba nikuulize.
niulize ndugu yangu.
Mdomo wangu wa chini upo?
Upo, mbona una shida?
Upo. Kweli? Ngoja nijaribu. Kweli. Upo.
Una wasiwasi wa bure tu Mau. Wewe unajua hapa sasa hivi unaelekea ukingoni, utakaa sawa. Na mimi ninachotaka kukifanya sasa hivi ni jambo moja tu. Huyu Mkojani namwandikia transfer moja kwa moja. Kwa sababu mwanzoni Mkojani wakati naletewa malalamiko yake nilikuwa najua wanamsingizia, lakini alivyokuwa hana adabu, anawezaje kukupiga mbele yangu tena anakufanyia ukatili wa namna hii? Siwezi kunyamaza kwenye hili. Mimi nitakachohakikisha ni jambo moja tu, huyu bwana lazima aende jela na kuandikia transfer. Huyu anakwenda mahakamani na nasimama kama shahidi kwenye hili, siwezi kumnyamazia hata kidogo, maana wakati anatenda hili jambo nilikuwepo. Mimi mwanzoni nilijua Basi okay, sawa.
Unaniumiza.
Sasa mimi nikuombe jambo moja, usiwe na wasiwasi.
Naumia.
Sawa.
Mwenyekiti, funika kombe tu.
Kwenye hili siwezi kunyamaza.
Napokea yote.
Kwenye hili siwezi kunyamaza wala siwezi kurudi nyuma.
Ameghafilika binadamu yule.
Hakuna ubinadamu wa namna. Mtu anakupiga kiasi hiki.
Tumwachie Mungu.
Hapana, kwenye hili siwezi.
Ila yule baba anajua kupiga.
Siwezi. Alafu unasemaje nimwachie Mungu?
Kwa kupiga anajua yule. Ila mimi sitaki mambo yaendelee haya. Acha tu mwanadamu apite.
Yaani Mau unataka kuniambia ukatili wote huu aliokufanyia ili jambo usamee?
Ulishasikiaga funika kombe?
Mwanadamu apite.
Sasa yule ndo mwanadamu mwenyewe.
Kwenye hili siwezi. Na kuandikia transfer, huyu bwana atakuja atakamatwa, safari mahakamani.
Mwenyekiti, we kama mshabiki tu uwanjani nikomie. Acha tu.
Yaani unamaanisha unachokisema?
Namaanisha mwenyekiti, namaanisha. Namaanisha sasa ugumu wa mpira na ujua mchezaji. Mwenyekiti,
Nakusikiliza Mau.
ngumi zinauma. Akanivuta mkono. Baada ya kunivuta mkono akaniambia, wewe unajifanya una mambo mengi kama ngano, hasa leo na kukanda leo. Akanichukua, akanirusha juu kama kipungu. Nilipofika kule juu nikawa nasikia maneno anasema, leo nakupiga pigo la kikolea. Nilivyotua chini hivi akasema, piga kanyamazongo huyo, ukimaliza kupiga kanyamazongo na kupiga na katafunua. Yaani sijajua sasa kiuno changu kilikuwepo pale baada ya kutua au kilikodiwa. Yule baba anajua kupiga mzee wangu.
Nimejaribu kumwangalia hapa, lakini darubini yangu inanionyesha Mkojani ni mtu mweupe sana,
Kumbe ni mtu wa kawaida.
ni mtu wa kawaida sana. Sasa vitisho alivyokuwa anakutisha na maneno alikuwa anakuambia, alikuwa ni sawa sawa na mtu ambaye anajikuna mwenyewe alafu anacheka. Hana chochote, hana chochote.
Kumbe mweupe. Basi mimi alinitisha eti kaniambia mimi sio mtu wa kawaida, niko jela na shida. Usiombee babu, kuna mbu bwana we. Utaomba ardhi bomoke utumbukie ndani. Afu akajiita msela. Msela wapi? Nakomana hedi. Disco hakuna topu wapi? Maneno ni hisia kizidi sana kapela.
Afu akaniambia, Masela tunachenguka na maneno yangu ya shombo. Si unaelewa kijana aliyekufa na kufufuka? Kama ulikuwa hujui basi mimi ndo nakujulisha. Na huu ni ujumbe kutoka kwangu Mkojani, jela kwangu mi disco, naruka na masabali, vibaka na tuwashali, mambo gado, nipo gado. Afu akafanya afu akaniambia Mkojani mimi nipo gado. Akanalazimisha mimi niitikie gado.
Sasa wewe ulikuwa unataka tumfanye nini?
Mimi kiukweli nataka apate stahiki ninayoipata mimi, yaani vile ninavyo feel na yeye afeel, ili aone mimi nina feel aje. Umeelewa? Kwa hiyo maumivu nilionayo na yeye ayapate hivyo hivyo. Wazungu wanasema eye for an eye.
Sawa, mimi nitakupatia hii dawa. Hii dawa inaitwa Mzee Mponda Kaponda Tope, Tope Pondwa Zitapondwaje.
Rudia.
Hii dawa inaitwa Mzee Mponda Kaponda Tope, Tope Pondwa Zitapondwaje. Haya, sasa hii dawa utakwenda kumwekea kwenye maji yake ya kuoga bwana Mkojani. Hakikisha hii dawa anakoga kwa namna yote ile, alafu majibu ya maswali yako utayapata. Na hii kazi tunaianza rasmi. Haya, vuta.
Vuta nikuvute kama FM Academia, vuta nikuvute, vuta nikuvute, FM Academia.
Vipi tena kiongozi? Mama amenipigia simu una shida na mimi afu nakuja naona uko hivi.
Naumia.
Sorry sana.
Ya kiatu.
Ah. Ilikuwaje tena kaka?
Yule mwanamuziki muongo
Mwanamuziki gani? Mwanamuziki gani?
aliyeimba kuteleza sio kuanguka. Mimi nimeteleza na kuanguka juu.
Bwana, pole sana kaka bwana. Ah, kono limevimba, pole sana.
Yeah.
Naona umenipigia simu, shida nini kaka?
Sasa wewe si unataka nani? Unataka kumuoa yule binti yule wa yule mzee Mkojani?
Ndio. Ndio iko hivyo.
Kwanza kiukweli mimi nakushukuru kwa sababu bila wewe nisingeweza kujua lolote, ningeendelea kuteseka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini umekuja umenifumbua macho, nimeona kweli
Ndio, na binadamu ndo anavyotaka. Unapokuwa kama kwa unaweza kumsaidia mwenzako, msaidie.
kabisa kabisa. Yule alikuwa ananifanyia kitu kibaya sana, lakini nishasamehe.
Ndio.
Ila sasa nikasema kutokana na huyu alichokifanyia huu upendo wake zaidi ya upendo wa Nkone, nikasema lazima na mimi nifanye kama kulipa.
Haina haja kakaangu. Kama umenipigia simu kwa sababu ya kulipana haina haja. Kwa sababu kama utakuwa umekubali yani umemfanyia mtu wema, alafu ulipwe basi unakuwa sio wema yani.
Nasikia kijanangu, zamani ilikuwa mtu akitenda wema anaenda zake, lakini hiyo zamani, kipindi cha katikati hapa, kizazi cha Instagram, ikawa mtu anatenda wema anamsubiria Diamond aimbe, ila sasa hivi mtu anatenda wema afu anasubiria.
Sasa sio mimi bwana. Wewe mimi nimekufanyia tu wema basi. Yaani sipo huko kakaangu. Kama umenipigia simu lengo la kunilipa hapana. Mimi atanilipa Mwenyezi Mungu inshallah.
Hapana, mimi nina deni,
Sasa ndo kufanyaje kakaangu? Maana sijakuelewa.
sio nataka, nimeshafanya. Nilienda kwa ndugu yangu nikagundua kwa sababu wewe unataka sana kumuoa yule binti wa Mkojani, na yeye ndo amekuwa kama beki kwako, anakukaba sana, usikamilishe jambo. Nikachukua hii dawa hii nimepewa. Shika basi hii kwanza. Ehe, ushaishika? Ah, kweli. Ah, sina. Sasa hiyo Nimeenda kwa mtaalamu kanipa hiyo, kwa sababu nimeona wewe unataka kumuoa binti wa Mkojani yule. Yeye ndo amekuwa kama beki anakukaba. Unatakiwa ufanye uwezavyo aikoge hiyo dawa yule bwana Mkojani, ili mambo yako wewe yawe mepesi, yaweze kukufungulia dunia kuwa unachotaka. Umuoe binti yake, ataridhia tu akishaioga hii.
Sasa hapo umenigia mtihani mmoja, umeniambia kuoga.
Ehe.
Sasa mimi hapa ndani nafikaje ndani kwake pale mimi kwenda kuweka dawa kwenye maji ya kuoga na mzee yenyewe mimi na yeye tu hivi hatupiki chungu kimoja.
Sikia kijana wangu, fanya unavyojua, lakini hakikisha na yoga ili aweze kukuverify.
Sawa, mimi nashukuru bwana kakaangu bwana, mimi nitajaribu kujua nafanyaje ili mfikie yeye mlengwa. Sasa kaka, wenzako kofia wanavaa kichwani. Wewe umevaa hapo vipi?
Basi unaona kama kichwa changu hakiko sawa? Hata hivyo jasiri aache asili, akiacha asili hana akili.
Ndio.
Mitihani ya mabinti ya sasa hivi. Anakuvalia kijola kinampasua mpaka kando ya kiuno.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo hiyo kofia hapo inasaidia kuzuia turubai mti wa kati isionekane.
Lakini sasa hapa mganga wewe, mganga Mungu hapa.
Mganga mtu, mipango tunapanga sie, Mungu anaidhinisha tu.
Feti.
Abe,
Najua mimi na baba yako hatupiki chungu kimoja. Unalijua hilo? Na mimi siwezi kukuoa wewe kama mkwe wangu atakuwa hatuna story. Yaani kwa maana mimi na yeye bidi tuelewane ndo nikuoe wewe. Si unajua hilo?
najua.
Sasa mimi ninachokiona nitafute kwanza suluhu ya mimi na baba yako.
Suluhu ipi hiyo?
Sawa. Si unajua kama nakupenda. Sasa mimi nimezunguka zunguka sababu nakupenda. Kuna mtu mmoja nimekutana naye anasaidia watu. Kwa hiyo na mimi amenisaidia. Kuna dawa ambayo amenipa. Lakini hiyo dawa siwezi kuifanya mimi. Yaani inabidi wewe ndio uifanye.
Dawa.
Na sio mbaya. Haina hata nia mbaya. Yaani ni kufanya kwamba mimi na baba yako tuelewane. Yaani kama kumlegeza baba yako. Sababu je, baba yako ni kama ana mapepo. Kuna muda anaweza kakaa sawa, kuna muda hayuko sawa. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana ya mimi kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo kama tutamfanyia hii dawa vizuri, mimi na imani namlegeza yeye. Sababu hata nikisema leo hii mimi nije kujitambulisha kwenu, lazima itakuwa ngumu. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho alivyonitimua hapa. Lakini kama tutakuwa tumemwekea hii dawa, imani yangu inasema lazima atalainika. Hata wewe ukimwambia kwamba nahitaji mchumba wangu aje kujitambulisha, anaelewa.
Garasa, mimi nimekuelewa, lakini sasa mimi naogopa.
Naam.
Unajua yule ni baba yangu, ni mzazi wangu.
Nafahamu.
Inakuwa inanipa hofu hiyo dawa. Haitomletea madhara yoyote.
Hii ni kwa nia njema tu. Sawa. Alafu hii sio kwamba ni dawa ya kunywa. Hii ni dawa ya kumwekea kwenye maji. Yaani ni ya kuoga. Mimi siwezi kukubali wewe upate matatizo kwenye upande wa baba yako mpaka nakuletea mimi dawa. Nafahamu nini nafanya. Au tutaishi hivi mpaka lini sasa? Mimi na baba yako hatuelewani, tutaoana kweli? Kuna ndoa?
Garasa, lakini ni baba yangu.
Na? Ni kwa nia njema. Ina maana mimi nimuue baba yako? Ingekuwa kama dawa ya kunywa au ya kupaka, ungejua babangu anawekewa upofu. Lakini ni dawa ambayo unamwekea kwenye maji aenda kuoga. Ina maana wewe hutaki mimi na wewe tuoane?
Baba. Baba.
Vipi, kuna habari gani?
Nimekuwekea maji msalani, uamke uende ukaoge.
Mbona mimi nishaoga asubuhi?
Nimeona umetoka dukani, umetembea kwenye jua ukaoge.
Mwanangu, ndo nitakuwa naoga kila saa kana nagombea umisi. Nimeoga sasa hivi hapa hata masaa 5 4 bado tena saizi umeweka maji nikaoge. Lakini unajua mama, binadamu ameumbwa kwa udongo. Unavoniwekea maji kila saa nioge nioge naweza nikamung'unyika mimi. Kuoga unaoga asubuhi, sio bwana, unakuja unaoga tena jioni. Hii kuoga humo kwa humo, humo kwa humo. Kama modo.
Lakini ni joto saizi. Ni mchana, jua linawaka.
Haya bwana, kwa sababu umeamua nioge mama yangu mzazi, mie nani nikatae? Lakini hapa wallahi umenikatisha usingizi, nilikuwa niko mbali yani. Nikiwa nalala kama hivi niache basi hadi niamke, maana kupata usingizi napata kwa tabu sana usiku. Kwa ukiona baba akapumzika, mwache alale, apumzike. Akiamka ndo naambia baba nimeweka maji ya kuoga. Wababa wengi hatupendi kuamshwa tunapojiegesha. Hao.
Sawa, pole.
Tunakula nini leo?
Naenda kupikia ugali.
Usisahau kuniwekea nazi kwenye ugali.
Haya, sawa.